Mtu ni roho kwanza kabla hajawa mwili. Kwa hiyo wewe hapo ulipo ni roho kwanza kabla hujawa mwili. Kwa hiyo haitakiwi mwili ukusumbue, ila vitu vya roho kwanza vikusumbue, sababu wewe ni roho kwanza kabla haujawa mwili. Sababu Mwanzo sura ya kwanza Mungu alipomuumba mtu aliumba roho ya mtu. Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Akasema akamuumba. Ni maneno mawili tofauti. Kuna kufanya na kuna kuumba. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Akamuumba mwanamke na mwanaume aliwaumba, hakuwafanya, aliwaumba. Kiingereza kinasema let us make a man in our own image and after our own likeness. Anasema and he created. Make aliumba akafanya. Ni vitu vitu tofauti. Kuumba ni kuleta kitu kwenye uwepo kutoka kwenye kitu chochote ambacho hakipo duniani. Alafu kufanya ni kuleta kitu kuwepo kutoka kwenye vitu vingine vilivyopo duniani. Kwa ali create na akamake. Let us make a man. Alimake make alifanya. Then aka create make aliumba. Alafu akamuumba mwanamke na mwanaume aliwaumba. Kwa sura ya kwanza aliumbwa mtu, hakufanywa mtu. Kwa sababu aliumba roho, akaumba mwanamke na mwanaume aliwaumba. Na angalia alivyoumba sura ya kwanza, aliumba roho ya mtu. Halafu maelekezo yote aliyopewa mwanadamu, alipewa roho, hakupewa mwili. Akasema alipomuumba mtu, alivyoumba akawabariki, then akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha na kutawala samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama watambaao na wanaoishi majini. Na kila akaongea pale. Alikuwa anaumba roho. Sababu ukienda Mwanzo sura ya pili anakuambia hapo Mungu alipomaliza kuziumba mbingu na nchi, anasema hapakuwa na mtu wa kondeni bado, wala hapakuwa na mnyama, kwa sababu Mungu hajanyeshea ardhi mvua, kwa sababu hapana mtu wa kuilima ardhi. Mungu hajanyeshea nchi mvua na hakuna chochote alichokiumba sura ya kwanza, kwa sababu tu mtu hayupo. Kama aliumba mtu, kwa nini sura ya pili hayupo? Ni kwa sababu aliumba huku duniani, tunaongea leo mwilini, ikabidi sasa afanye ile sentensi aliongea sura ya kwanza, ikabidi aje kutimiza sura ya pili, akamfanya mtu. Ndio maana Biblia inasema kwamba akachukua mavumbi ya ardhi akayafinyanga, akamfanya kuwa mtu kwa jinsi ya mwili. Alipokuwepo mtu kwa jinsi ya mwili, bado hakuna kitu chochote kile kilichotokea duniani, hakikuwepo ambacho Mungu amekiumba sura ya kwanza. Ikabidi kwanza amuingize yule mtu wa sura ya kwanza ndani ya mwili, ndipo akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Alipopuliziwa puani pumzi ya uhai, pale pale kila kiungo ambacho Mungu alikiumba kwa jinsi ya mwili kikatenda kazi. Kwa mtu alipoumbwa kwa jinsi ya mwili, damu ilikuwa haitembei, mishipa ilikuwa inafanya kazi, mapafu hayakuwa yanafanya kazi, utumbo ulikuwa haufanyi kazi, macho yalikuwa hayaoni, ubongo upo lakini haufanyi kazi. Mpaka kwanza roho ile ilipoingia, akasema akapulizia puani pumzi ya uhai. Ile neno pumzi, Kiingereza kinatumia neno spirit. Kwenye Ayubu neno nasema kwamba pumzi ya mtu ndiyo taa ya Mungu ambayo Mungu anaitumia kuchunguza mambo yanayomhusu mtu huyo. Kiingereza kinasema and the spirit of a man is a candlestick of God. Kwa maana ile pumzi, Kiingereza kinatumia neno spirit. Kwa nini kinatumia neno spirit? Anaposema spirit, maana roho ya mtu ndiyo taa ya Mungu ambayo Mungu anaitumia kuchunguza mambo yaliyo ndani ya huyo mtu. Maana ni alipopulizia puani pumzi ya uhai, alikuwa anaingiza roho. Haikuwa ni pumzi tu, ilikuwa ni roho ambayo ilikuwa inatoka kwa Mungu mwenyewe aliyeumba sura ya kwanza. Kwa sura ya kwanza alifanywa mtu, aliumbwa mtu ambaye ana sura na mfano wa Mungu ndani ya roho yake. Kwa mwili hatufanani na Mungu kwa jinsi ya mwili, tunafanana na Mungu kwa jinsi ya rohoni. Kwa alipopulizia puani pumzi ya uhai, alikuwa anachukua ile roho ya Mungu aliyoifanya kuwa mtu akaingiza ndani ya mwili. Tunakuwa watoto wa Mungu kwa sababu tunazaliwa rohoni, sio mwilini. Na kwa sababu tunazaliwa rohoni, ile roho iliyoko ndani yetu ikiwa iko kwa Mungu inakuwa ni ya kimungu 100%, kwa sababu hakuna mbegu iliyotumika kuifanya hiyo roho iwepo zaidi ya mbegu ya Mungu mwenyewe. Inatumia neno seed. Amplified Bible ametumia neno sperm, akimaanisha kwamba ile mbegu ya Mungu ndio iliyotuza. Biblia inasema kwamba kwa sababu tumezaliwa na Mungu. Waliosoma O level au A level biology, kuna aina za reproduction, kuna sexual na asexual. Kuna kuzaliana kwa kujamiana, awepo mwanamke na mwanaume au awepo jike na dume. Alafu kuna kuzaliana bila kujamiana au bila kukutana kwa jinsia mbili. Manake kama vile amoeba, kama vile bakteria, hahitaji bakteria jike na dume, hamna bakteria jike, hamna bakteria dume, bakteria ni bakteria. Kwa yeye mwenyewe tu anajizalisha mwenyewe. Kwa hiyo kama Mungu alijizalisha mwenyewe akamtengeneza mtu kwa mfano wake na sura yake, maana yake ni nini? Kila kitu kilichokuwa kwa Mungu ndicho kilichokuwa katika roho pia. Ndio maana bakteria ni bakteria tu. Ukimweka mmoja hapo ukakuta wamezaliana wako 200, utakuta wanafanana tabia, kila kitu wanafanana. Kwa sababu ni wenyewe wamejizalisha wenyewe. Kwa kila kitu kilichoko kwenye bakteria ndio kiko kwenye bakteria mtoto. Kwa ukimchukua mtoto na mama hamna tofauti, wanafanana rangi na kila kitu. Kwa hiyo ndani ya roho zetu sisi tunapompa Yesu maisha yetu, tunakuwa tumefananishwa na Mungu mwenyewe. Kwa tunafanana na Mungu mwenyewe, kila kitu ni kama cha Mungu mwenyewe, kwa sababu tumezaliwa kwa roho wa Mungu.
Kwa mwanadamu wa sura ya kwanza alikuwa ni pure Mungu, ni Mungu kamili kwa jinsi ya mwili. Ndio maana alikuwa anaweza katenda kazi kama Mungu, akafanya kama Mungu. Mungu akamtest, akampelekea wanyama wote wa mwituni ili aone atawahitaji majina. Na alivyoita majina, Mungu mwenyewe akaangalia akasema vile vile amefanya kama nilivyokusudia. Kwa maana ni alikuwa anatenda kazi kwenye viwango vya kimungu kama Mungu. Kwa jinsi ya rohoni ungemweka Adam na Mungu kwa kuwatazama usingewatofautisha. Dhambi ilipoingia iliharibu mfumo, ikaharibu taratibu, ikamwondoa Mungu ndani ya moyo wa mwanadamu. Kwa mwanadamu akapokea kitu kingine nje ya Mungu. Kwa hiyo kikatokea kitu kingine, kwa mwanadamu akapoteza ule uungu wa Mungu uliokuwa ndani yake. Na ndio maana kuanzia pale mwanadamu akaacha kuwa Mungu wa dunia hii. Na ndipo ambapo shetani akaanza kuitwa Mungu wa dunia hii. Shetani hakuitwa Mungu wa dunia hii kabla ya dhambi kuingia. Na ile alikuwepo duniani. Ukisoma Biblia vizuri utajua kwamba shetani alikuwepo bustani ya Edeni kabla hata mwanadamu hajaingia. Shetani alikuwepo. Alikuwepo kabla mwanadamu hajaingia duniani, shetani alikuwepo duniani. Kwa mwanadamu alimkuta shetani yupo, ila hakuwa na chochote cha kufanya, sababu hakuwa na uwezo wote, hakuwa ni Mungu wa dunia hii. Alipewa ule uungu kwa Mungu wa dunia hii kama matokeo ya dhambi. Sasa tunapompa Yesu maisha yetu, tunarudishiwa nafasi ile ile, tunazaliwa mara ya pili, tunazaliwa upya mara ya pili. Kwa tukizaliwa mara ya pili ndani ya roho zetu, tunafananishwa na Mungu, tunakuwa tunafanana na Mungu, tuna sura ya Mungu, tuna mfano wa kimungu, tuna uungu wa Mungu ndani yetu. Kwa hiyo kama tuna uungu wa Mungu ndani yetu, tunawasiliana na Mungu kwa jinsi ya rohoni, sio kwa jinsi ya mwilini. Na inakuwa kazi kuwasiliana na Mungu kwa jinsi ya rohoni, kwa sababu tunakuwa tumeishi sana mwilini, tumekaa sana mwilini, tumelelewa sana mwili kimwili. Kwa huku rohoni, roho haijielewi kivile, roho haitambui sana. Ndio maana sasa inabidi uanze kujifunza namna ya kuwasiliana na Mungu, na unajifunza kwa kukaa kwenye maombi. Na kwa sababu tumekuwa mwilini na tunaishi mwilini, inabidi tuwasiliane na Mungu rohoni. Na njia ya kuwasiliana na Mungu rohoni moja wapo ni kwa njia ya maombi, kwa sababu unapoomba hautakiwi uombe kwa mwili, unaomba kutumia roho yako. Mwilini huku utaomba, lakini roho yako lazima iwe imehusika 100% ili uwasiliane na Mungu, sababu tunawasiliana na Mungu kwa jinsi ya rohoni, kwa njia ya rohoni, sio kwa njia ya mwilini, kwa sababu Mungu yuko rohoni, sio mwilini. Warumi 8:16 ndivyo inavyotuambia kwamba roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kwa roho wa Mungu unashuhudia pamoja na roho zetu. Kushuhudia maana anasema, anaongea ndani ya roho yako. Kwa hiyo maana roho wa Mungu haongei kwenye akili zetu, haongei kwenye miili yetu, anaongea ndani ya roho zetu. Kwa hiyo ili tuombe na matokeo ya maombi yetu yawe na matunda, lazima tuombe katika Roho Mtakatifu na katika pendo la Mungu. Kwa lugha nyingine ni kwamba lazima utengeneze mazingira ya kumpenda Mungu ndani ya roho yako. Umpende Mungu kabisa kikweli kweli. Hata kama hujui namna ya kumpenda Mungu, inabidi uweze kujifunza kumpenda Mungu. Umpende Mungu kabisa kikweli kweli. Halafu uwe na mahusiano na Roho Mtakatifu, ili katika kuomba uombe pamoja na yeye. Uombe katika Roho Mtakatifu na katika pendo la Mungu, ili maombi yako yawe na matunda mazuri, yawe na matokeo bora. Amen. Haleluya. Haleluya.